Jina la hadithi: Mateso Yangu Hayana Mwisho. Mhusika mkuu: Juma Bakari. Juma alikuwa kijana maskini aliyekulia kwenye mitaa ya vumbi ya Mwananyamala. Alikuwa na ndoto, lakini ndoto zake zilikanyagiwa na maisha magumu. Alimpenda sana Asha, msichana mrembo aliyemwahidi penzi la milele. Waliishi pamoja kwa matumaini, lakini umaskini wa Juma ulimchosha Asha. Siku moja Asha alimwaga Juma akidai anakwenda kuangalia kazi mjini. Hakurudi. Alikuja kujua miezi 2 baadaye kupitia WhatsApp status kwamba Asha ameolewa na mtu tajiri, dereva wa kampuni moja kubwa ya mafuta. Juma aliporomoka, akahisi moyo wake kama unadondoka ndani ya shimo refu la huzuni. Alikaa kimya, alilia usiku, hakukosa hata nguvu ya kula. Baada ya miezi mingi ya maumivu, Juma alikutana na Rehema, mwanamke mrembo mwenye upendo wa kweli, au ndivyo alivyodhani. Rehema alimpa faraja, alimfariji, walijenga maisha ya kawaida na kupata mtoto mmoja. Lakini bado hali ya kifedha haikubadilika. Juma alifanya kazi ya kubeba mizigo sokoni. Alikuwa akirudi nyumbani akiwa amejaa jasho na maumivu, lakini akiamini anapigania familia yake. Hakujua kuwa kila siku alipokuwa kazini, mke wake Rehema alikuwa akionana na fundi wa gereji aliyekuwa na pesa kidogo na mwonekano wa kisasa. Siku moja Juma alirudi nyumbani mapema baada ya kuugua ghafla kazini. Alimkuta mwanaume mwingine sebuleni akivua shati na mtoto wao mdogo akimuita baba. Rehema hakushangaa, hakushtuka. Alimkazia macho Juma na kusema kwa sauti tulivu, "Nimechoka kuishi na mwanaume asiye na maendeleo." Juma alishtuka, akazimia kwa mshtuko. Alipozinduka, alijikuta amelazwa kwa jirani baada ya kupigwa na fundi yule aliyedai sasa ndiye mume halali. Juma alihama mtaa huo, akaenda kuishi kwenye banda la bati karibu na dampo. Kazi ya kubeba mizigo haikuwa tena na maana. Hakuwa na moyo, hakuwa na matumaini, na kila usiku alikesha akimtazama picha ya mwanaye aliyenyang'anywa. Aliandika barua nyingi kwa Mungu, lakini majibu yalikuwa kimya. Aliwahi kusema, mateso haya hata shetani asingependa kuyaishi. Watu waliomjua zamani walimsahau. Asha aliishi maisha ya kifahari, akiposti video na mumewe kwenye Instagram. Rehema aliishi na fundi kwenye nyumba ya kupanga, huku mtoto wake akisahau kabisa sauti ya baba yake wa damu. Lakini Juma aliendelea kuishi, si kwa sababu anataka, bali kwa sababu hajakufa bado. Hadithi hii inaendelea. Kupata mwendelezo wa stori hii, naomba usubscribe na kulike channel. Pia bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata mwendelezo wa stori hii.